Maambukizi ya homa ya ini kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, kama nilivyosema mwanzo, mkakati wetu ndani ya serikali ni akina mama wajawazito wote tunahakikisha wamepimwa na wale wanaogundulika wanaanzishiwa matibabu haraka. Na kama mlivyosikia, toka mwaka 2022-2023 homa ya ini iliingizwa kwenye mkakati wa pamoja wa mapambano dhidi ya magonjwa haya yanayoambukiza ikiwemo ukimwi, lakini magonjwa ya ngono, na sasa mkakati wetu unakwenda pamoja na maambukizi ya ugonjwa wa homa ya ini. Wizara inaendelea kufuatilia kwa kina akina mama wote wale wajawazito na waliokwisha kujifungua, kuhakikisha wanarejea katika kliniki zetu pale wanapotambulika wana maambukizi, lakini hata pale wanapoonekana hawana maambukizi, serikali kupitia Wizara ya Afya tunaendelea kuwapima akina mama hao wajawazito na waliokwisha kujifungua na kuwafuatilia kwa karibu. Tunafuatilia pia nidhamu yao katika matibabu na tunafuatilia pia kwa kiasi gani wanaelekea kwenye uponyaji ama udhibiti wa maambukizi mapya na usambazaji wa homa hii ya ini nchini na hasa kwa watoto. Ili kuendelea kupunguza magonjwa yanayoambukiza kwa njia ya kuongezewa damu na hasa hususan homa hii ya ini na hasa virusi vya B na C, serikali inaendelea kuhakikisha tunakuwa na usalama wa damu inayotumika na kutolewa katika huduma za afya kwa kupima damu yote inayokusanywa. Tunaendelea kutoa elimu kuhusu umuhimu wa uchangiaji damu kwa hiari na kuongeza ukusanyaji wa damu na kuhakikisha damu yote iliyokusanywa haina vimelea vya virusi vya homa ya ini ili kuhakikisha tunakuwa na damu salama tena ya kutosha katika vituo vya kutolea huduma za afya, lakini iliyopimwa na wataalamu wabobezi kwenye sekta ya afya. Kwa kuhitimisha, ndugu zanguni, siku ya homa ya ini ulimwenguni, wizara inaendelea kutoa wito lezo hapo mwanzo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha tunapata chanjo dhidi ya ugonjwa huu, lakini vile vile niendelee kuwasisitiza wadau wa sekta binafsi na sekta ya umma kuendelea kuona umuhimu wa kutoa kipaumbele kuwekeza katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa homa ya ini katika nchi yetu ya Tanzania, na hatimaye itakapofika mwaka 2030 nchi yetu iwe ni sehemu ya mataifa yatakayofanikiwa kutokomeza homa ya ini katika mataifa yao. Lakini kwa pamoja tunaweza, kwa uongozi mahiri, jasiri wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, jambo hili linawezekana, na Wizara ya Afya tuko tayari kutoa ushirikiano kwa wananchi wote kuhakikisha malengo haya ya kimkakati yanafanikiwa na tunatokomeza tatizo la homa ya ini katika nchi yetu ya Tanzania.